Paul Makonda akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini alizidi kutolea ufafanuzi kwa wale ambao wamekuwa wakimtukana Dr. Samia Suluhu Hassan, na alizidi kuwaomba kwa viongozi, lakini pia na hata vyama pinzani ambavyo vimekuwa vikitumia jina la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kumchafua, na ikiwa ni karibuni tu kuweza kufanya maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Na kama unavyoelewa kabisa, katika mitandao ya kijamii kumekuwa na mchafuko mkubwa sana wa baadhi ya watu kuweza kumchafua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na huku kumekuwa na changamoto mbalimbali, na watu wengi sana wamekuwa wakiangalia madhaifu na sio ubora wa mtu. Yaani siku zote watu wanaangalia unapoteleza ndipo hapo wanapotamani na kudili napo, lakini pale unapofanikiwa katika jambo fulani, kwa sababu ni lazima tukae na tutafakari, sio kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kwamba yeye hana mazuri, lakini pia kwamba watu wanapotafsiri, kwa baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba amejaa na sehemu kubwa sana ya mabaya, lakini hilo sidhani kama lipo kwenye ufafanuzi. Kama unafuatilia kwa umakini wa hali ya juu sana, na hata katika yale ambayo amejaribu kadiri ya uwezo wake akiwa kama mwanamke, bila shaka hana deserve kuwa kabisa kwamba ni kiongozi bora, kiongozi shupavu, lakini pia kiongozi ambaye amekuwa katika ubora wa hali ya juu sana katika ule kujiamini kama mwanamke ambaye bila shaka amekuwa ni kiongozi ambaye ameingia kwenye rekodi ya kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama one of the president kwa taifa letu la Tanzania. Hivyo ile heshima na stahiki ambayo inabidi iweze kupatiwa, yani bila shaka, na hata kwa viongozi ambao wanalielewa hilo wamekuwa wakizidi kulipambania sana, akiwemo Paul Makonda katika swala zima la kutukanwa katika mitandao ya kijamii. Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuwaomba na kuweza kuwataja wale wote ambao wataonekana ama watakukanika kabisa kwamba ameonekana kumtukana Dr. Samia Suluhu Hassan, basi nafikiri hatua zitachukuliwa kama ipasavyo.